Mwakole manga, mwakole manga bitu watumi anashukuru manga lya bula. Na wateli chuo mangwate byangene mwakole wabula sana. Na shukuru longa na abecha welele manga aitakani elobe manga bitu watumiisha. Na afrahi manga mwakole wabula. Busuku tabona la to hatani wala na njala. Nango na sulana njala kina mwana ashukuru nuso ole bengene mwakole manga wabula o eke. Na abecha welele obiba bitu byomulana ma. Mwakole mwakole. Manamba mwelele. Hey, naingara mwale tata mwakole napata maala eh. Nye wasasa ela elete mtema ola kamba wasasa ela elete umtema ola kamba wasasa ela olete umtema ola kamba.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ayo, uhali gani mwanafamilia, ni kwa mara nyingine tena kupitia kipindi chako hii kipendwa cha Utu kwa Watu. Kuna namna tulikwenda kufanya mahojiano kwa mara ya kwanza, tunakitambulisha kipindi chetu cha Utu kwa Watu ambacho tulikwenda kukifanya maeneo fulani ambapo tulikwenda kuanza na bibi yetu. Bibi alikwenda kuonesha utu wake na wema wake kwangu mimi, alianza na mimi na so all it's so good man. Kuna baadhi ya watu pia walikwenda kuguswa na kitu ambacho bibi yetu alikwenda kukifanya. Kutokana na kitu hicho hapo, tukaona no, imefanyika, inabidi na sisi tukafanye. Of course, na kama unavyoona ndo msafara mzima ambao tunafika mpaka kwa bibi yetu ili kuweza kwenda kukabidhi vitu ambavyo vilikwenda kutolewa kwa ajili yake kama shukrani tangu siku ile ambayo alikwenda kufanyaje kunifanyia mimi wema. Of course, kama unakumbuka location hii nimewahi kufika. Of course, nilikwenda kufanya kipindi kwa mara ya kwanza kinapanda kupitia Sadi TV na bibi yetu, kipindi ambacho kinafahamika kama Utu kwa Watu. Of course, Maston, sogea ili tuweze kufika mpaka kwa bibi. Baada ya kuweza kufanya ile content, nakumbuka kwamba nilikwenda kumlilia bibi yetu njaa kwa kuweza kutafuta utu wake na wema wake umekaaje.
Sasa hapa nimeamka, maana tangu jana sijala. Kwa hapa nasikia njaa sana sana. Kwa hiyo niliona kwamba katika maeneo nijaribu kupita hapa ba unaweza ukanisaidia, maana nasikia njaa bibi yangu.
Nakuwachuka banjala nani ekitata nani shina bile kwano etabile na kuni na imwe chichengane ya mchichengane no tukila bane ko na etabile tata.
Bibi alikwenda kunipikia chakula. Of course, ukizingatia ilikuwepo ni unga wa mwisho, it means kwamba atakaponipikia basi yeye jioni angelala njaa.
Nikatafute tafute.
Bo piga na kai na sita tunyo te ele bune bole ha non te lo bono bo chichi bono bo la bono bo te no bo ni te lo no te abu chichi ni ebe ebe no ni o chi na e na ange na o ne te lo chichi wa kai na.
Lakini bibi hakuona yote hayo, hakujali, akaamua tu kunipikia. Of course, kuna baadhi ya watu walivyoona content walikwenda kuvutiwa na kuweza kuguswa na kitu ambacho bibi yetu alikwenda kunifanyia. Of course, huu ni utu ambao unaendelea kufanyika na kuna mchizi alikwenda kufanya kweli kweli. Brother yangu, ndugu yangu, damu yangu ambaye alikwenda kugusa, niseme tu shukrani sana za dhati ziweze kukufikia kaka yangu popote ulipo huko Mamtoni, uweze kuwa na moyo kama huo kuweza kufanya vitu kama hivi. Of course nimekwenda kuwasili kwa bibi yetu. Nafikiri siku hiyo niliruka namna hii. Of course nikuoneshe, niliruka hivi afu nikamfuata bibi. Hizi ni shangwe. Bibi yangu huyu hapa. Bibi yangu huyu hapa. Bibi yangu huyu hapa. Of course mambo ni mengi sana. Habari yako bibi? Asante sana bibi yangu. Asante sana. Bwana ni shangwe kwa bibi yangu. Tumeweza kuwasili mpaka kwa bibi yetu ambaye tulikwenda kufanya ile content ya wema kwa watu, au utu kwa watu. Bibi alikwenda kunijali, nikaona na mimi niweze kubless kitu chochote kidogo ambacho nilikuwa nacho, lakini of course kuna watu wameguswa pakubwa, wamekwenda kufanya kitu kwa ajili ya bibi yangu. Of course kama unayemtazama ndo bibi yetu mwenyewe ambaye, bibi, habari yako kwanza?
Ah, salama baba yangu, salama. Salama.
Salama.
Salama kasa poa poa poa.
Bibi, unajisikiaje kwanza?
Biara tena.
Raha.
Vya ajabu karibu.
Bibi, kuna mtu amefanya hichi kitu kwa ajili yako.
Asante, asante.
Nataka kwanza kabla hatujaanza kufanya mazungumzo uongee chochote kwa furaha uliyokuwepo nayo kwanza.
Asante, asante, mubarikiwe, mubarikiwe, mubarikiwe. Nashukuru sana. Nashukuru ajabu, ajabu.
Bibi, nataka uongee Kibembe maana wewe ni mtu wangu wa Kibembe sana. Kenda Bembe bibi.
Asante manga mwakole manga nashukuru vitu mwatumi ano atwabi na ingele binge. Mwakole manga nashukuru abula manga manga asante abula. Nashukuru kabisa.
Sasa bibi, mtu ambaye ametufanya tuweze kurudi hapa, nafikiri asante sana, ubarikiwe sana ndugu yangu.
Asante, asante, asante.
Mtoto wako ungekuja dada, anaelewa?
Sawa sawa, barikiwa. Asante kabisa. Mwakole manga, mwakole tumatumi asante abula nashukuru abula.
Sawa bibi, utapoa. Nashukuru vya kutosha. Sasa bibi, kuna mtu baada ya sisi kuweza kufanya, nafikiri nilifika hapa nikalia njaa na ulinisaidia, ulionyesha moyo wa kunisaidia.
Ndio. Mwakole manga.
Kile kitu nilifurahi, lakini pia kuna baadhi ya watu walifurahishwa sana sana. Na mpaka imefikia kuna ndugu yetu, kaka yetu, pia familia yetu ya Sadi TV aliguswa sana baada ya kuona namna ambavyo ulikwenda kuonesha wema wako kwa ajili yangu.
Mwakole mwabula, mwakole manga, mwakole manga. Asante abula manga. Sawa.
Akaona kwamba aweze kufanya hichi kitu kwa sababu ulikuwa umebakisha unga kidogo tu wa kula jioni, ukajinyima wewe ili mradi mimi nile.
Sawa, sawa.
Alishukuru pia na mimi nilishukuru, aliguswa na ameweza kufanya kitu kama hicho. Hapa kunazo debe mbili za nani za mahindi, unga wa safi umekobolewa, kila kitu safi sana.
Asante. Sawa, asante.
Ukiwa na madonda tumbo wala hautosumbuka. Kuna mboga zako hapa, kuna maharage ya kutosha, lakini pia kuna, ulisema kwamba mkaa kuna, si ndio?
Mwakole manga, mwakole manga. Asante. Ndiyo, hakuna mkaa kabisa.
Mpaka sasa hivi.
Hata bino shina maala nilengani muto elo misanjo ni yekwe leo misanjo mwakole manga.
Ona kuni za kutosha.
Ninashukuru na bana abe ndole moto.
Unaona moshi inavutia kabisa.
Ona ole bo toli numbi nilimile. Nashukuru manga manga na maoni ma olo misanjo ni motoka.
Asante sana.
Ini mtoanza rishi motoka la misanjo tote. Ni shete bi shina maala ba ma ba tata. Nilengana ine.
Safi, kuna ndugu yetu ameguswa, nafikiri kuna baadhi ya watu pia wataendelea kuguswa kutokana na wema ambao ulinifanyia. Sasa hapa kuna budget pia ya mkaa. Hapa kuna pesa ya mkaa. Hii hapa tumejaribu kutafuta mkaa tumekosa. Pesa ni hapa.
Asante, asante. Mwakole manga. Mwakole longe.
Hey, wawe.
Mwakole, mwakole. Mwanamba mwelele.
Asante sana.
Hey, naingela mwale tata mwakole napata maala eh.
Sasa safi sana bwana. Of course baada ya sisi kuweza kuwasili kwa bibi, siko peke yangu. Nyuma kamera anayeleta mwangaza sanifu kama huu, anakufanya unaburudika kwenye simu kiganjani kwako, TV, laptop, ukiwa na Sadi TV ni Maston Creator, Maston Professor, Mr. Kamiwani akikaa hapo anaga baya ndugu yangu. Lakini mbali na hapo yupo mbavu moja Mr. Kakofia Msalaka Pensi. Oa benki ya iTunes unaambiwa yuko hapo. Alafu pia ipo nembo ya mtaa, nembo ya Kirumi, Director M tuko naye kwenye msafara kumletea bibi yetu. Unamfananisha na mimi, namfananisha na Nsboy. Bibi, usha kumuona Nsboy?
Shina mwana ya wata mwana mgwele wata mwana ndo chabya ngene wata ngoba ngondo chabya ngene mango mwana wabya ngene.
Basi sasa bibi hapana Nsboy. Lakini pia yupo Clever Photos, photographer. Ukitaka picha kali kutana na Clever mapicha picha. Ududu ni mwingi sana. Niko kwa bibi, amefurahi vya kutosha, aishatoa pongezi zake, shukrani zake za dhati kwa mtu ambaye amekwenda kufanya kitu kama hichi. Bibi akwambia hana mkaa. Hakuishia hapo ndugu yetu, akasema kwamba inabidi mtakapofika kwa bibi mumwachie kidogo, ambao atakuwa unga anaulia nini. Kuna mboga ndio, kuna masala kama chumvi nini na nini, tomato za kutosha, pilipili. Bibi si unakulaga pilipili?
Nike ola bata nike ola pele pele.
Bibi unajua kuimba hata kidogo? Unajua kuimba?
Ne wasasa ela elete mtema ola kamba wasasa ela elete umtema ola kamba wasasa ela olete umtema ola kamba.
Wawe! Bibi akwambia alikuwa ni binti wa enzi zile. Ududu ni mwingi. Sasa bibi, ndugu yetu aliona kwamba hawezi kuishia hapo tu kukuletea unga na mboga, japo mboga zipo nini, inabidi ununue chumvi ufanye nini, kubadilisha badilisha marage hapo nini. Akaona kwamba hawezi kukupa pesa hii hapa, utakuwa una
Asante. Mwakole mwakole mwakole.
hiyo pesa utaitumia pia. Kwa hiyo tukaona kwamba sisi waga tunafanya vitu kwa uaminifu mkubwa. Mtu anapotupa vitu huwa hatupendi kupindisha, na ndio maana ilivyofika tumeona kwamba hatuwezi kuilaza, tuweze kuifikisha moja kwa moja kwa muhusika. Bibi, nataka uongee maneno kwa mtu ambaye alikwenda kutoa hichi kitu kwa ajili yako, vitu kwa ajili yako, pia umuombee kwa Mungu.
Na umpe pongezi zake na hongera, shukrani kwa kitu alichokufanyia, lakini pia uweze kuomba pia watu wengine wazidi kufanya kitu kama hicho. Ongea bibi.
Mwakole manga vitu watumi anashukuru manga lya bula. Na watelichwa mangwateli byangene mwakole wabula sana. Na shukuru longa na abecha welele manga aitakani elobe manga vitu watumiisha. Na afrahi manga mwakole wabula. Busuku tabona la to hatani wala na njala. Nango na sulana njala kina mwana shukuru nuso ole bengene mwakole manga wabula o eke. Na abecha welele obiba vitu byomula na ma.
Labda kwa namna ambavyo amekufanyia hichi kitu, pia unaweza ukazungumza na watu wengine ambao wanaweza kawiwa kuweza kufanya kitu kama hichi, kwa kuwaomba watu wengine tena bibi.
Na eshukuru baba nke batubale o ebole bole o to o mule benu abe. Na eshukuru ni mwana ta onge mtu na saidine kila ingito yose hila mbo saidia ini nose. Hapana mo wina bo onyo makani mo na benu mo mongo monine bo onyo. Ongo na mwana wa saada bona kama anandumi na sauro sino shukuru wa bula. Na mwana mba mangwela benu manga wo mo eke. Mwakole mango mule.
Okay bwana, asante. Sisi hatuna mengi ya kufanya, hatuna vitu vingi vya kuweza kuzungumza. Kilichotufanya tuweze kufika kwa mara ya pili, niliahidi kwamba sio mwisho. Itakapofanyika jambo jema kwa watu, wakifanya jambo la maana, basi tutaweza kurudi tena hapa, na of course tumeweza kurudi tena. Bibi amefurahi vya kutosha, bibi ameimba, huwezi kuamini, bibi bwana ana sauti ya kuimba vya kutosha, tumeweza kuviona, lakini vitu vingi pia tumeweza kuviona. Of course Maston, onesha mazagazaga haya kuashiria kwamba vitu kweli vimefika, na bibi yetu Asboy namuitaga hivyo Asboy wetu vitu ameviona kweli. Of course niseme tu pongezi za kutosha kwa ndugu yangu wewe na mwanafamilia, brother yangu pia kwa kuweza kufanya kitu kama hichi, lakini pia sio kwako tu, na watu wengine mnaweza mkavutiwa kuweza kufanya kitu kama hichi. Tunasema tu karibuni sana. Bibi yangu, kama ukumbuki na kama ukuweza kutazama content, bibi yangu niliweza kufika hapa kuweza kufanya content ambayo ilikuwa inaashiria utu kwa watu. Nilifika hapa na kulia njaa, bibi, nasikia njaa na sijakula kabisa. Bibi, naomba unisaidie. Bibi alichokifanya, alinielezea kwamba amebakisha unga kidogo sana. Of course alikuwa anategemea kula usiku, lakini bibi alijinyima kikubwa mimi niweze kula. Bibi aliamua kunipikia chakula. Of course nikaona kitu ambacho amekionesha ni wema mkubwa sana. Nikaona kwamba hapana, kwa kile kipindi ambacho nilifika, bibi niliweza kuzungumza chochote kitu kwa ajili ya kuweza kusukuma dei kidogo. Bibi alifurahi vya kutosha. Of course niseme tu karibu pia na wewe ili uweze kufanya kitu kwa ajili ya bibi. Mambo atakuwa ni mengi of course, na kipindi hiki hakitoishia hapa. Tunataka tujue utu kwa watu umekaaje, wema wa watu kwa watu umekaaje. Kwa hiyo tunahitaji support yako wewe, kwa sababu utakapofanya kitu kwa ajili ya pongezi na shukrani kwa mtu ambaye atakuwa ameonyesha utu wake kwangu mimi au kwa watu, basi aweze kupewa na pongezi. Kwa hiyo nakukaribisha pia uweze kufanya kitu, afu niambie kwenye comment kwamba unatamani twende tukaangalie wema kwa watu wa design gani, mabinti, wazee wa kiume au vijana wa kawaida. Dondosha kwenye comment afu tutaishi kinyamwezi. Mimi naitwa Akshua Chocho Brown, akiwa official presenter, nyuma kamera Director Maston. Niseme tu kila chenye mwanzo sikina mwisho bwana. Bibi, labda utaaga.
Ine shishi noteza manga mwakole manga ubali nos na abe chombo mwelela alele benu bosa lombo mwelela na ano asaka binu aingile binge alemba ayesa ena mutuke neno.
Asante sana. Haya bwana. Asante sana. Bye bye bwana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.